I want to, I will, ikishindikana.
Nakwambia things are boiling nicely. Naomba unilaikia hii video tafadhali, ili ifikie watu wengi. Farouk Kibet, yaani ni watu wangapi Farouk Kibet alikuwa amewakosea? Nakwambia sasa ndiyo mambo yamechemuka vizuri sana. Na unajua hii yote tunajua ni game plan ya William Ruto. Na wote tunajua huyu jamaa amekuwa akihumiliate viongozi wengi zaidi. Na kabla hata tufike pale, usikize hata Rigathi Gachagua, acha nikusomee a statement officially ya President William Samoei Arap Ruto. A statement from His Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Ref, expulsion of Mr. Farouk Kibet from Kenya State House. Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2026. For many years, Mr. Farouk Kibet has worked with me in my political journey, from my time as Member of Parliament through my service as Deputy President and now as President of the Republic of Kenya. I have valued loyalty, dedication, and hard work in all those who serve alongside me. However, leadership at the level of presidency demands discipline, decorum, and utmost respect for institutions and leaders across the political divide. State House is not a marketplace for insult, intimidation, or personal vendettas. It is a symbol of national unity, dignity, and respect. It has come to my attention that conduct attributed to Mr. Farouk Kibet has fallen short of the standards expected of any more associated with my office. Actions that vilify leaders, create unnecessary confrontation, or brings the office of the president into disrepute cannot and will not be tolerated. Effective immediately, Mr. Farouk Kibet will no longer serve in any capacity within the presidency or operate from State House. My administration remains committed to respectful engagement, issues-based politics and the service of the people of Kenya without arrogance of hostility. Leadership is responsibility, not a license for access. I thank Kenyans for their continued trust and assure the nation that integrity and order shall guide my government. William Ruto, William Samoei Ruto, President. Nakwambia akaweka signature. Unajua usisahau, this Farouk Kibet alihumiliate John Mbadi.
Farouk Kibet cannot humiliate our Luo men, a CPA, a man who has gone to school, like John Mbadi. The kind of humiliation we saw today.
Eti John Mbadi anaweza sukumwa kwa carpet? Bwana, hata sikulala. Wallahi sikulala, sikulala, sikulala. Nimeona John Mbadi anasukumwa kwa carpet na mtu ambaye ni class 2 dropout, Farouk Kibet. Who are you? Who are you to address? Who are you? Eti usukume John Mbadi kwa carpet? Bwana, John Mbadi ni mtoto wetu na bado atazidi kukuwa mtoto wetu na hatutakubali anyanyaswe. Hatuta
And the same same Farouk Kibet humiliated Professor Kithure Kindiki in Eldoret. Angalia. Kibet. Na huyu Farouk Kibet mwenyewe anatoka Turbo. Usisahau amekuwa akipiganisha pia Member of Parliament wa pale Turbo constituency, akitaka kuvie MP seat in Turbo constituency, huyu Farouk Kibet. And usisahau even Rigathi Gachagua, the former deputy president, alituambia story yake kwamba alikuwa analetana na yeye State House. Mkafikiria Rigathi Gachagua, and now that amekuwa impeached, that's why anapiga William Ruto vita.
Farouk Kibet is not a small man. He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police The head of public service, cabinet ministers. So there is no way I would have allowed Farouk Kibet to give instructions to me. Farouk Kibet was trying to run my office, make appointments for people to come and see me. And initially, I thought it's okay, maybe that's how William Ruto wants us to work. Until I learned that Farouk Kibet was collecting money from people to come and see me, and I have nothing to give them in return. And I went and I told the president, "Mr. President, I'm your principal assistant. Please, your personal assistant cannot give me instructions. And if you want to give me any instructions, you give them yourself and I obey them to the letter. But you cannot use your PA to order me around. And your PA is taking advantage to make money from people." And I told you, Mr. President, for your information, because I'm your advisor in this matter, I will be failing in my duty if I don't advise you and tell you what is happening.
Okay.
All the people Farouk Kibet is clearing to come and see you, he's collecting money. And there's hue and cry in town. And State House is getting very disrespected because it has become a center of corruption. All appointments of people coming to see you, Kibet is collecting money. And Mr. President, I think you need to check this. But if you want to continue with it, tell him to keep off my office. He is not going to make appointments in my office, and he cannot tell me whom to see. I faced Kibet, and he told me off. He said I must make money. Hii serikali tumetafuta, mimi nimeumia na William Ruto miaka mingi. And actually, when I talked to the president about Farouk Kibet, he said, "Wewe achana na Farouk, atafute pesa kidogo ya kukula bana. Hii mtu ameumia na mimi miaka mingi, akipata hapa kidogo kidogo iko."
Now, even last 2 weeks, Rigathi Gachagua ameongea hii story kwamba William Ruto kama atafire Farouk Kibet, Kipchumba Murkomen and Oscar Sudi, ako taabani. Ameanza na Farouk Kibet. Can you listen to Rigathi Gachagua?
Ambaye leo lazima niambie Wakalenjin, wale wameharibia William Ruto uongozi wake na heshima yake kama kiongozi wa taifa. Akashikana na huyu Farouk Kibet, akashikana na huyu Oscar Sudi na huyu Kipchumba Murkomen. Hao watu watatu ndio wameweka William Ruto ile shimo ako leo.
Did you realize this government or this administration is failed?
Nimekueleza vizuri dadangu, kama ulinisikiza. Mimi ni siku nimeita press conference, nikasema hii mauaji ya watoto nimekataa na ni mbaya. Nilikuwa deputy president. Sikuwa nje, nilipinga William Ruto na serikali nikiwa ndani. Ukiuliza ya finance bill, nilipinga kwa cabinet nikiwa peke yangu. Unasikia? Nilipinga nikiwa peke yangu. Mambo ya kuua watoto wa Gen Z, nilipinga kwa National Security Council nikiwa ndani. Mambo ya kubomolea watu manyumba na kufukuza watu katika Wakulima Market, nilipinga nikiwa naibu wa rais. Mimi sijapinga kwa sababu niko nje, nilianza kupinga nikiwa ndani, na inatakikana namna hiyo. Katiba ya 2010 ilitaka deputy president achaguliwe ndio akuwe na sauti. Na kwa sababu mimi ni mtu ya kuchaguliwa, mimi sio mtu ya kupewa kazi kama huyu amepewa. Huyu hawezi ongea kitu, huyu ni kupewa amepewa kazi ili mfanye kazi. Mimi nilichaguliwa na watu 7.2 million votes. Weka a situation where president and deputy wanaweza kosoana, ndio nchi ikae nzuri. Kwa hivyo mimi sijapinga ati kwa sababu nimetoka nje. Mimi nilipinga nikiwa ndani, na ndio alinitoa kwa sababu hakutaka nipinge nikiwa ndani.
Kuongezea.
Sasa amenitoa nipinge nikiwa nje, mimi naendelea kupinga nikiwa nje.
Kuongezea tu, one of the clauses ile ulitolewa in impeachment is because of the shares factor, ile ya ukabila. Na juzi tu wakati wa placement ya wanafunzi wa grade 10, on record ukasema ya kwamba shule kama Mang'u na shule kama Alliance, watoto kutoka Mount Kenya hawajapewa nafasi in these schools. Ukasema, kwa nini watoto wengine wenye wazazi wao hawakujenga hizi shule waletwe hapa? Where do we place merit versus the tribal advantages that ukiwa kiongozi unafaa kuipa community ya kwako?
Kwanza.
Ya pili, wakati
Si maswali imekuwa mingi sana, nijibu ya kwanza.
Moja ya mwisho, moja ya mwisho.
Nitasahau, unajua mimi ni mzee kidogo. Acha nikujibu ya kwanza.
Basi ya mwisho.
Acha nikujibu ya kwanza. Mambo ya shares haihusu ukabila. Mambo ya shares ilikuwa ni maagano ya serikali ya William Ruto na sisi.
Aliandika agreement na watu ya magharibi, Wetangula na Musalia, ile shares yao 30%. Aliandika maagano na Amason Kingi, ile watu ya pwani watapata. Mimi sikuandikania na yeye, tuliagana kiungwana ile ambayo watu ya mlima watapata. Hii maneno ya shares ni huzuni kubwa sana ya kwamba wabunge wa Kalenjin walinitoa kwa kazi ati mimi niko nimeongea mambo ya shares. Nikiongea mambo ya shares nilikuwa Kapsabet. Nikiongea mara ya pili nilikuwa Kericho. Nilikuwa natetea Wakalenjin wapate haki yao kwa sababu walikuwa hawapati. Mimi niliambia William Ruto, siku ameanza kuleta ya kina Raila, nikaanza kuona ametoa maendeleo kwa Rift Valley, ametoa mlimani, ameanza kupeleka kwa Raila. Nikasema ni sawa, lakini nikamuuliza rais, hawa watu ya Rift Valley walivumilia wewe mwaka 5 ukitafuta kura mlimani. For 5 years hukukanyanga kwa Kalenjin, wakakuvumilia. Wamekuchagua, umekuwa rais. Uliwaahidi mambo mingi. Mimi mwenyewe ndio nilifanya Economic Forum Kabarnet, ndio nilifanya Economic Forum Iten, nilifanya Economic Forum Eldoret, nilifanya Kericho, nilifanya Bomet. Nikamwambia kuna mambo tuliahidi Wakalenjin. Mimi nimeona wewe umeanza kuwaondokea, umeanza kuondokea mlima, umeanza kwenda Luo Nation kwa Raila, ukitaka kufurahisha Raila. Nikamwambia hii watu wapate shares yao. Mimi sikuongea nikiwa mlimani, sio watu ya mlima nilikuwa natetea, mimi nilikuwa natetea the Kalenjin Nation. Ndio nilishangaa sana wabunge ya Kipsigis na Nandi ati wananifukuza ati niliongea mambo ya shares. Na ile nilikuwa nasema hao watu wapate haki yao. Kama siku alilete Raila akaenda Kipsigis, walikuwa na mawaziri wawili, Florence Bore na Davis Chirchir. Florence Bore anatoka Kericho, hiyo kiti akachukua akapatia Raila. Nikamuuliza rais, hii watu ya Kericho tangu independence hawajakosa waziri. Hata Uhuru Kenyatta alipatia hao Charles Keter. Mbona share ya watu ya Kericho unachukua unapatia Raila? Na mimi rais, kwa sababu nilipigiwa kura na wewe na hao Wakalenjin, na wewe nimeona umewacha, umeanza kufikiria mambo ya Raila na watu ya ODM, hii Wakalenjin watatetewa na nani? Nikamwambia ni makosa kutoa kiti ya waziri Kericho upatie watu ya Raila ambayo hawakupigia kura. Akasema hapana, mimi naangalia Kenya yote. Nikamwambia angalia Kenya yote, lakini unikubalie mimi nikuwe mtetezi ya watu ya mlima na watu ya Kalenjin ambayo walichagua sisi. Na rais alipoteza kura Northeastern, walimkataa wakapigia Raila. Alipoteza kura Coast, wakapigia Raila. Alipoteza Nyanza, wakapigia Raila. Alipoteza Nairobi, wakapigia Raila. Rais alipitishwa na kura ya mlima na ya Wakalenjin. Sasa nikamuuliza rais, kama tumesahau hii Wakalenjin walikuvumilia mwaka 5, wewe umechukua kila kitu unapeleka Nyanza, hutembelei watu. Ukija Kericho, ukija Bomet, unakuja kanisa interdenominational. Mbona hukuji kufungua project Bomet? Mbona hukuji Kericho? Mbona huendi Nandi? Mimi nilimuuliza, nikamwambia mimi unikubalie, hawa Wakalenjin walinipigia kura, hao watu ya mlima walinipigia kura. Wewe vile sasa umeamua ufanyie kila mtu sawa, na mimi sikatai, lakini unikubalie mimi nikuwe mtetezi. So mambo ya shares, my sister, haikuwa mambo ya ukabila, ilikuwa ni maagano. Kwa nini watu wanapiga kura? Watu wanapiga kura wakiwa na expectation. Hao watu ya Rift Valley wakipigia William Ruto kura.
Mheshimiwa Rigathi, nikuachie kukiwa shares, tukiwa tu hapo, tusitoke hapo. Wewe una-aspire kuwa president wa nchi ya Kenya. Unataka kuniambia kwamba ukiwa rais hautapea uongozi wale watu ambao hawakupiga kura?
Mimi sisemi wasipewe, nasema kila mtu apewe maendeleo, lakini ni makosa.
Na uwaziri?
Ni makosa.
Maendeleo ni nini?
No, nasema ni makosa kubwa sana kuwacha wale watu walikupigia kura. Una shida, unazurura kwa ile watu hawakukupigia na unasahau hawa.
Mheshimiwa,
angalia wale walikupigia, uangalie wale hawakukupigia, uangalie watu wote. Mimi nakuuliza nyinyi mko hapa katika Bomet, katika Kericho, tangu rais akuwe sasa ni mwaka wa 4, anakuja huko kanisa peke yake, interdenominational. Akienda Homa Bay anaenda maendeleo, akienda Migori anaenda maendeleo, akienda Kisumu anaenda, na ni sawa, lakini aende maendeleo Kisumu, aende Homa Bay, aende Migori, lakini pia akuje maendeleo Bomet, akuje maendeleo Kericho, akuje maendeleo Nandi.
Unapozungumza mheshimiwa, unaibua taswira kwamba unatetea jamii ya Wakalenjin. Ukiwa serikalini ulikuwa unasema kwamba unatetea jamii ya Wakalenjin, ila baada ya kubanduliwa kama naibu rais, Umekuwa ukitoa semi ambazo kuna dhana kwamba tofauti kati yako na Rais William Ruto zimejipenyeza mpaka kwa watu wa jamii. Wakati unaposema kwamba watu wa jamii ya Wakikuyu wanaondolewa mamlakani na wanareplaciwa na watu wa William Ruto, umezungumzia maafisa wa polisi killer squad ambao inaonekana kwamba unalenga jamii ya Wakalenjin. Sijui wewe pahali ulipo huoni kwamba unajaribu tena kuleta tofauti na mkwaruzano baina yako na jamii ya Wakalenjin?
Mimi nikuulize ndugu yangu, mimi nilifukuzwa, nimetetea Wakalenjin wapate haki yao. Unasikia? Kwa hivyo mimi sina shida na Wakalenjin, lakini kukitokea makosa nitakosoa. Kama Eliud Lagat atafanya makosa ya kutuma askari wachache kutoka jamii yake wakuje wapige watu, anaharibia jamii. Kama lazima watu wapigwe, si achukue kila jamii aweke pamoja watume wakapiga watu. Lakini kuanza kuweka jamii moja iende ikapige watu, that is ethnic profiling. Hiyo ni kuangaisha jamii ya Wakalenjin, kwa sababu wataonekana kama hao ni watu ya vita. Na mimi vile mimi ninajua the Kalenjin nation haina shida na mimi, haina shida na mimi. Na wacha nikwambie, na nimemwambia Eliud Lagat juzi, nimekuwa hapo police headquarters. Siku tumeingia kwa serikali, rais amegawa viti yote ya vitengo vya usalama, akasahau Wakalenjin. Akapeana Inspector General, akapatia Koome Meru. DCI akapatia Amin Msomali. Director of Intelligence akapatia Nurdin Haji. Chief of General Staff akapatia Ogolla wakati huo. Akapeana hizi viti yote. Mimi nilienda nikamuuliza, hawa watu yangu Wakale na walitupigia kura kwa hii usalama, hakuna hata mmoja anaweza wekwa kwa kitu. Umepeana kila kitu. DIG alikuwa Gabo wa administration, DIG wa polisi akaweka Kaja. Koome alikuwa IG. Nikamwambia hizi viti karibu 7, hawa watu wangu Wakale walitupigia kura, na mimi Wakale kwa sababu nilikuweko wakati wa Moi, wanaelewa serikali ni crown, hata kamoja. Nikamsukuma huyu Lagat alikuwa pale DCI, ndio akapewa GSU commandant. Huyu Eliud Lagat, mimi mwenyewe ndio nilienda kwa rais na nikaweka kesi yangu, because mimi ilifika pahali ikakuwa mimi lazima nitetee ile watu ambao walitupigia kura. Rais akiendelea kusaidia Wakenya na nikimsaidia, lakini pia siwezi kusahau wale ambao walifanya. So ndio mimi juzi nimeenda hapo nimeuliza Lagat, wewe unajua pahali nilikutoa, you know, hata kama unaangalia chini, nikamwambia you know, kwa nini wewe unakuwa unahusika kupanga watu kuja kupiga watu kanisani?
Lakini unaposema hivyo mheshimiwa, jamii kidogo inakosa kukuelewa kwa sababu umesema hiyo wakati ulikuwa unatetea jamii ya Kalenjin ipate nafasi. Hivi majuzi umeshinda ukilaumu rais kwamba anawapatia nafasi nyingi kwenye jamii ya Kalenjin. Sasa itakuwaje hiyo wakati ulikuwa unatetea, lakini saa hii unalaumu jamii, unasema
Mimi sina shida rais asaidie Wakalenjin, lakini pia sitaki atoe watu ya mlima walimpigia kura 47% areplace na watu yake. Mimi nataka fairness. Hiyo ndio shida yangu. Mimi sina shida yote, Wakalenjin wapate nafasi yao, na mimi mwenyewe ni ya kuwatetea, lakini ni makosa kubwa sana wale watu ambao walimpatia 47% of the vote, anatoa hao watu, anaweka watu ya jamii yake.
Lakini
Angebalance vile tulikuwa tumeagana na yeye na tulikuwa tumesikizana na yeye. Wale watu ya Mlima Kenya walikuwa wamepewa kazi na Rais Uhuru Kenyatta, usiwafukuze, na ukifukuza ubadilishe one for one. Tukakubaliana na hapo mwanzoni alifanya, kufika hapo mbele ameanza kubadilika. Unasikia? Na tangu nitoke, wakati mimi nilikuweko, there was no problem, tulikuwa tunaelewana, hii tunaelewana. Tangu nitoke, ya niko na malalamishi, kuna watu wengi sana wanatolewa kazi, anafanya hiyo replacement. Na mimi nikiwa kiongozi, mimi ni mtu natafuta haki, lazima nitetee watu wote, lazima nitetee.
Angalia Riggy G, kumaanisha kwamba iwapo wewe utachaguliwa ukuwe rais, jamii ya Kalenjin kwa sasa, kwa sababu wewe sana sana unazungumzia siasa ya cousins. Jamii ya Kalenjin hawako kwa hiyo kikundi ya cousins. Ni kumaanisha labda wewe ukichaguliwa kuwa rais ama yoyote kwenye United Opposition akichaguliwa kuwa rais, labda Wakalenjin basi watatengwa kwenye maendeleo kwa sababu hamjaandikishiana.
Watatengwa na nani? Hapana, mimi Wakalenjin ndio naongelesha hawa. Hakuna mtu atatenga Wakalenjin. Wakalenjin hawajakosea mtu yeyote.
Shida yetu ni mtu mmoja, na huyo tutaondoa wakati ikifika. Jamii ya Wakalenjin ni Wakenya na ni waungwana na ni watu wazuri na wamefanya kazi hii Kenya na historia yao inajulikana. Na kama tungeweka wale Wakalenjin ambayo wanajua kazi, tuliona Wilson Boinett alistabilize serikali ya Mwai Kibaki, tuliona akifanya. Tuliona mawaziri Charles Keter amefanya kazi ya energy. These are good professionals na ni professionals ambaye watapata nafasi yao katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nikipata nafasi ya kuunda serikali, ningetaka kuhakikishia jamii ya Wakalenjin they will be part and parcel, na mimi ndio sitaki wawachwe nyuma, na sitaki shida yetu na William Ruto wabebe ama wafikirie ati they are part of that fight. They are not. William Ruto ni mtu binafsi, akituumiza sisi, sio Wakalenjin wametuumiza, akituhangaisha sio Wakalenjin wametuhangaisha. Wakalenjin bado hangaisha mimi, bado tukana mimi, hata kama tuko na vijana wenu ambaye ni watu ya rais. Nimeona huyu FAROUK anatukana Rais Uhuru Kenyatta, sema tutafunga akaunti zako wewe Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta ni rais mstaafu. Hata kama hakuunga William Ruto mkono uchaguzi ulioisha, alimpatia nafasi akakuwa deputy president, na hata walipokosana hakumfukuza, hakumtumia polisi, hakumtumia goons wampige, hakupiga yeye tear gas, alivumilia yeye. Tungetaka kuambia William Ruto, tafadhali hapana tuma FAROUK KIBET kutukana Rais Uhuru Kenyatta.
Nani alikutuma? Pia wewe ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta huyo wakati.
No, no, ngoja. Sasa mimi nasema hiyo ni yangu na hiyo mimi nasema hiyo ni yangu na Rais Uhuru Kenyatta.
Okay, kama rais wewe nani alikutuma pia?
Sisi ni madugu.
No, najua mmemalizana.
Na hiyo, no, ngoja. Na hiyo ilikuwa na hiyo ilikuwa siasa yetu, na Rais Uhuru Kenyatta hajalalamika, yeye ni rafiki yangu.
Nani alikutuma hiyo wakati?
Na hiyo ilikuwa ni mambo, ngoja, hiyo ilikuwa ni mambo ya siasa. Na wakati ya kampeni iko mambo mingi ambayo watu wanazungumza, lakini Uhuru Kenyatta hataki kiti ya rais, amestaafu. Sasa wachana na yeye. Huyu kijana anaitwa Sudi, kazi yake ni matusi, anatusi mimi. Mimi ni kiongozi wa Kenya na kiongozi ya jamii. Kama jana juzi, ndio ujue ile watu wameharibia William Ruto serikali yake, kwa sababu hii matusi ya hii vijana, wamekula pesa, wamefura kichwa. Unasikia? Watu, hiyo microphone iko hapa. Sasa ningetaka tu usikie ile hiyo kijana. Kwa sababu hawa ndio watu wanatembea na rais.
Mheshimiwa Rigathi, naomba tu kwa